Double harvest.
Zekaria 9:12. Happy New Year.
Double harvest.
Angalia jirani yako, mwambie jirani. Jirani, mwaka huu ni mwaka wako wa double harvest. Amen. Zakaria 9:12. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako afternoon ya leo napolishiriki, naomba neema yako ikashuke kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Zekaria 9:12. Hii ndio theme scripture yetu ya mwaka huu, na ninafundisha, ninajaribu jinsi niwezavyo niweze kufundisha ili ya kwamba tukawe na msingi bora, so that we can have a good foundation. Hallelujah. Tusome pamoja. Return to the stronghold. Return to the you priest. Alafu utatafutia Kiswahili after this, eh? Nitakupatia some time. Tusome pamoja. Return the stronghold, you prisoners of hope. Even today I declare that I will restore double to you. I will restore double to you. Now, mwaka huu wa double harvest, mwezi huu nimekuwa nikifundisha kuhusu double harvest. Na last Sunday I was able to share a lot about the explanation of double harvest. Na sitaweza kurudia that one today, but I want to continue from where niliwachia. And today I want to concentrate on the word double. I want to concentrate on the word double. I don't know how you call the name double in your mother tongue. Maybe you can turn to your neighbor and tell your neighbor, in our mother tongue we normally say double, double, double in your mother tongue. I don't know how you normally say it. Double. Yes? Amen. Sijui kama, how do you say it in Kiluhya? Kiluhya. Pastor Gladys, yes? Yes, amesemaje Pastor Marilyn? Eh? How do you say it in Kikuyu, Pastor Lilian? Maita Mary. Maita Mary. Mara mbili. How do we say it? How do we say it in Kikamba? Yeah? Yeah? Ah, simuongee jamani, si ibada ni yetu. Amen. I hope umepause. No. Amen. How do we say it in our jina double today? Today I want to concentrate with the word double, and that shall be our portion in the name of Jesus. Now, I want you to write this. It's very, very important. Before we write, I want us to read it in Swahili. Nataka tusome na Swahili. Inasema nini? Rudini, tusome pamoja. Rudini katika ngome yenu, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo, hata hivi, anasema kesho. Anasema namna gani? Leo. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitafanya nini? Nitakurudishia maradufu. Nitakurudishia maradufu. Now, in the Bible, the word double, jina double ni vizuri uandike hii. The name double biblically, it means multiplied by two. Inamaanisha kujumulishwa mara mbili. It means multiplied by two. That is number one. Number two, neno double katika Biblia inamaanisha receiving a special blessing. Hai. Inamaanisha you receive a special blessing. That is number two. Number three, wakati unaongea kuhusu double, it means receiving your rightful inheritance. Kupokea urithi wako ulio wa kweli. Kupokea urithi wako ulio wa kweli. So when you talk double in the Bible, you talk about multiplying it by two. Amen. You talk about receiving a special blessing. Number three, you talk about receiving your rightful inheritance. Amen. Hallelujah. Number four, it also means double. Double means abundant. Inamaanisha utele, abundant. Na hapo ndio Mungu anasema ya kwamba that I will bless you abundantly. Nitakubariki kwa utele. Wakati ambapo unaongea kuhusu The abundance of God's blessings inamaanisha ya kwamba another word for abundance is overflow. Amen. Neno lingine la abundance ni ya kwamba unafurika na baraka za Bwana. There is an overflow. So when God says, I am going to bless you with the double, inamaanisha ya kwamba I am going to bless you with abundance. Hey, wakati Mungu anasema I am going to bless you with abundance, sorry, inamaanisha hivi ya kwamba God is going to take you out of the place of lack to the place of abundance. Amen. Mungu anasema ya kwamba nitawatoa katika sehemu ya ukosefu niwapeleke katika sehemu ya utele. Na sio sehemu ya utele peke yake, lakini ni utele ambao unafurika. Amen. I will take you from a place of lack, and I prophesy in the name of Jesus. Every spirit of lack this year, it shall not be your portion. Nasema it shall not be your portion. The spirit of lack, you shall not lack faith. I say you shall not lack faith. You shall not lack peace. You shall not lack finances. You shall not lack breakthrough. Unasema amen, hallelujah. I say you shall not lack peace. Hautakosa amani, hautakosa pesa, hautakosa usingizi, hautakosa breakthrough. Natangaza hautakosa. Mungu anakuondoa mahali pa ukosefu, anakupeleka mahali pa utele. Na pale mahali pa utele ni mahali ambapo baraka za Bwana zinafurika. I pray for you today in the name of Jesus. Let there be overflow. I say let there be overflow in the name of Jesus. Na ndio Bible inasema hivi that and my cup overflows. Na kikombe changu kinafanya nini? Kinafurika. Wakati neno la Bwana linasema ya kwamba na kikombe changu kinafurika, it means you have more than enough. I say you have more than enough. May God bless you this year. You shall have more than enough. I say you shall have more than enough. God is going to bless you until you become a blessing to other people. Somebody didn't hear that. Nasema Mungu anaenda kukubariki mwaka huu. Amen. Sijasimama hapa kusema Mungu atakulaani. Nimesimama hapa kukutia moyo nikwambie Mungu atakubariki mwaka huu na utabarikiwa mpaka uwe baraka kwa wengine. I say God is going to bless you until you become a blessing to other people. I see God lifting you here. Na I see God lifting you. Ninaona katika hili kanisa in the name of Jesus, Mungu anainua wanabiashara wa kimataifa. Wakati ninawaangalia ninaona Mungu anainua mashujaa. Mungu anainua wasomi. Mungu anainua matajiri. Mungu anainua wahubiri. Na utabarikiwa mpaka uwe baraka kwa wengine. Leo Mungu anakutoa from the place of lack to the place of abundance. You are coming out from the place of lack to the place of abundance. Sema, I am coming out from the place of lack to the place of abundance. Receive it in Jesus' name. Hallelujah. Contrary to what I have just spoken, another meaning katika Biblia about double inamaanisha two-hearted. Two-hearted inamaanisha doubt, a doubtful person, mtu ambaye ako na shaka, mtu ambaye ako na shaka, a doubtful person. Huyo ni mtu ambaye tunasema ya kwamba is a double-minded person. Na mwaka huu ninataka nikuombee kwa jina la Yesu, you shall not be double-minded. Mguu mmoja haitakuwa kanisani na ingine iko huko nje. Kama miguu yote itakuwa kanisani na ikuwe kanisani zaidi. Amen. Hakuna vile mguu mmoja, you shall not be double-sided. I say you shall not be double-sided. In Jesus' name. Kama ni kwa kanisa ukae kwa kanisa kabisa. Kama ni kwa Mungu ukae kwa Mungu ndani. Sio mguu mmoja inakaa nje inasema huku kukiumana niko na plan B. Mwaka huu amua ya kwamba God is my plan A, God is my plan B, God is my plan C, God is my all the plans I have this year. In the name of Jesus, you shall not be double-minded. Now let me say this. Number one, ambayo nilisema ya kwamba Wakati ambapo unaongea kuhusu double, it is about receiving your rightful inheritance. Shabarabazaya. Now, in Job chapter 42 verse 10, Job chapter 42 verse 10, it is receiving your rightful inheritance and your rightful blessings. Nataka niseme hivi, in Job 42 verse number 10, the Bible says very clearly, ambayo tutaenda kusoma Job chapter number 42 verse number 10, about receiving your rightful blessings and receiving your rightful inheritance. Now, let me say this. We are children of the King of Kings. Sisi ni wana wa Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme. So because of that, we have our firstborn who is Jesus. Now, Bible inasema ya kwamba, the Bible says we are co-heirs together with Christ Jesus. Sisi, allow me to teach you a little bit, ya kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo. So it means that whatever our Father has in heaven, chochote ambacho Baba yetu wa mbinguni alicho nacho mbinguni, we are partakers of that inheritance. The reason we are partakers of that inheritance is because in John 1:12, the Bible says, as many as believed in him, he gave them the power to be called children of God. Jinsi wengi walivyomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. So we are not strangers in the kingdom of God. We are children in the kingdom of God. So we have the right of inheriting what our Father has. Amen. I said amen. Tuko na uwezo wa kurithi kile baba yetu alicho nacho. Our Father is not poor. I repeat again. Our Father is not poor. Our Father is not a beggar. Our Father is not a Shylock. Our Father, he is the owner of the heavens and the earth. And therefore, that is why the Bible says, ask of the nations and they shall be your, they shall be your what? Wanafunzi wa Biblia. They shall be your what? They shall be your. Tunaambiwa tuitishe mataifa nayo itakuwa urithi wenyu. And the Bible says in Job 42 verse 10, the Bible says, and the Lord restored, tusome pamoja, and the Lord restored Job's losses when he prayed for his friends. Indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before. I receive that in Jesus' name. I receive that in Jesus' name. May you receive it in Jesus' name. Ya kwamba Mungu akamrejeshea Ayubu kile ambacho alipoteza. Baada ya yeye kuombea marafiki zake, kwa kweli Mungu akampatia maradufu. It is not the friends who gave Job twice as much as he had. Mungu ndiye alirejeshea Ayubu mara mbili kile ambacho alichokuwa nacho. Nimekuja hapa nikutie moyo ya kwamba Mungu hawezi akashindwa kurejesha. Nasema Mungu hawezi akashindwa kurejesha kile ulipoteza mwaka uliopita, kile umepoteza miaka ambayo imepita. Yule Mungu aliyerejeshea Ayubu, ninaomba akurejeshee. Nasema yule Mungu aliyerejeshea Ayubu, ninaomba akurejeshee. The God who restored to the life of Job, the same God he shall restore it to you. Maana neno la Bwana linasema huyu Mungu habadiliki. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama alimfanyia Ayubu, hata wewe atakufanyia. Kama alirejeshea Ayubu, hata wewe atakurejeshea. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. If God restored for Job, he shall restore for you. Sema, God restore whatever I have lost in all my years. When you talk about double in the Bible, when you talk about double in the Bible, double in the Bible, double means double.
It is also what we call a spiritual request. Spiritual request. 2 Kings chapter 2 verse number 9. Spiritual request. It is not only about mambo ya hapa duniani. It is not only about cars. Magari ni mazuri. It is not only about mashamba. Mashamba ni mazuri na Mungu anatubariki nayo. But there is also the spiritual aspect. Amen. In 2 Kings chapter 2 verse 9, end of verse 9. Verse 9, Bible inasema hivi. Let's hear what the Bible says. The Bible says, and so, tusome pamoja. And so it was when they had, you're not reading together with me. Let's read together. 1, 2, read. Once, one. And so it was when they had,
That Elijah said to Elisha, "Ask, what may I do for you before I am taken away from you?" Elisha said, "Please let a double portion of your spirit be upon me."
Let what? Double portion of your spirit be upon me. So you can also, wakati ambapo unaongea kuhusu double, you will not only receive physical materials, but when you talk about double, pia utaweza kupokea spiritual blessings. Aye. Hallelujah. You will be able to receive what we call spiritual blessings. Na ninawaombea katika jina la Yesu. May God open your heavens. I say may God open your heavens. May your spiritual lives go to another level. Nasema may your spiritual lives go to another level. Now, according to the Bible, ukisoma vizuri, Elijah alifanya miujiza 16, 16 miracles. They have been recorded in the Bible. Now, Elisha did 31 miracles. Alifanya miujiza 31. Na muujiza wa 32 ni wakati ambapo alikuwa amekufa. When Elisha was dead, there were people who were running away from battle. Na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amekufa. Wakasema sasa huyu hatutaweza kwenda na yeye, wakamrusha. Immediately the person landed on the bones of Elisha. He resurrected. That was the 32nd miracle that Elisha did even when he was dead. I pray for you in the name of Jesus. May you receive a double portion in the spiritual realm. Naomba Mungu afungue maisha yenu ya kiroho. Whatever you have struggled with spiritually, may God cause you a breakthrough. Kuna vitu mmeng'ang'ana nazo za kiroho. Ninaomba katika sakabosa kadabasha. There are things you have struggled with spiritually. And God is speaking today and encouraging us. And he's saying he is going to bring double. Double breakthrough. May you have double breakthrough. I say may you have double breakthrough. This year, your prayers will not remain the same again. Nasema your prayers will not remain the same again. Your spiritual life will not remain the same again. The things you have struggled with spiritually, God is giving you breakthrough this year. Number three. Number three, double means restoration of true justice. Haki. Restoration of true justice. In the book of Exodus chapter 22 verse 4. Exodus chapter 22 verse 4. It means restoration of true justice, haki. Unajua mara mingi tunaonaga watu kwa TV wanasimama wanasema tunaomba haki. Mtoto wetu aliuawa na simba, tunaomba haki. Si mnasikia mnaonaga watu kama hao ama ni mimi peke yangu natazama hiyo? Si mmetazama watu kama hao? Tunaomba haki itendeke. Mtoto wetu alitoweka, hapatikani. Tunaomba haki ifanyike. Now in Exodus chapter 22 verses number 4, neno la Bwana linasema namna gani? Nataka tusome sote pamoja kwa imani. Let us read all of us together. 1 2 read.
If the theft be suddenly found alive.
Hii translation ni the New King James. Weka NIV, weka NIV. If the theft. Nimesikia watu wana struggle kusema theft. Sasa haya, aha.
If the stolen, tusome pamoja. If the stolen animal is found alive in their possession, whether ox or donkey or sheep, they must, siwasikii, they must do what? Hii inamaanisha ya kwamba mwizi akishikwa ameiba, Biblia inasema ya kwamba huyu mwizi kile ambacho atarudisha, atarudisha ikiwa mara mbili, atarudisha ikiwa double. I pray for you in the name of Jesus. Whatever the enemy stole in your life, may God restore, may God restore. Karapasaka. I say may God restore. Kuna watu amani yao iliibiwa. Ninaomba may God restore double. I say may God restore double. May God restore double. Kuna watu ambao, oh my God, walikuwa wanasema ya kwamba mchungaji, ukiniona nilikuwa ninashika pesa nyingi, siku hizi sijui nini ilifanyika. Leo ninaomba katika jina la Yesu, mwaka huu wa double harvest utaanza kushika pesa nyingi kuliko zile ulikuwa unashika hapo awali katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba zile nguvu ambazo Bwana alikuwa amewachilia katika maisha yako, may that begin to be restored in your life. Hallelujah. Ninakumbushwa kuhusu Samson. The Bible says Samson aliposhikwa, amen, aliposhikwa nguvu zake zilikuwa katika nywele yake, na wakati nywele yake ilinyolewa, Biblia inasema ya kwamba maadui walipomshika wakaenda wakamkejeli, lakini akawaambia tafadhali mniweke kwa kikingi moja ambayo ilikuwa kwa mnara mmoja ambao ulikuwa umeshikilia lile jengo. Na Bible inasema ya kwamba wakati yule Samsoni alikuwa pale, nywele yake ikaanza kumea tena. Hallelujah. Oh, Mungu akaanza kurejesha zile nguvu. Mungu akaanza kurejesha ile neema ambayo iliyokuwepo. Mungu akaanza kurejesha ile nguvu ambayo Samsoni alikuwa nayo. Na Biblia inasema ya kwamba aliposhikilia ile minara, kwa sababu nywele yake ilianza kumea. Leo ninakuja niwaambie katika jina la Yesu, God is taking you back. I say God is taking you back. Your hair shall begin to grow again. Your glory shall begin to shine again. In the name of Jesus, you shall go back to your position. You shall begin to shine again. You shall begin to arise again. Utaanza kuinuka tena. Utaanza kung'aa tena. Utaanza kuangaza tena. Oh my God, utaanza kupendeza tena. Kibali ulichokuwa nacho kikaibiwa, ninaomba Bwana akirejeshe. Afya uliyokuwa nayo shetani akaja akaiba, ninaomba hiyo afya iweze kukurejelea tena, kama vile nywele ya Samsoni ilianza kumea. May your hair, may your hair begin to grow again. May you begin to glory again. Wadada ambao mko hapa, nawapenda na waheshimu, lakini msijiachilie. Ati ukiniona hapa nilikuwa ninapendeza, ningetembea hivyo, nilikuwa kama malaika. Sasa hivi unajiachilia, nywele utengenezi, uvai vizuri, unakuja kanisa ukiwa umeboeka, umejiachilia, mikono umewachilia hivyo, unakuja unakalia kiti unataka pa. God is restoring. I say God is restoring. Watu wataanza kuangalia waulizane, si yule ni mama nani ama sio mama nani? Watasema ni mama nani. Wakikuuliza ni nini, waambie mwaka huu ni mwaka wa double harvest. Na katika mwaka wa double harvest hakuwezi kuwa na double harvest kama hakuna restoration. Kwa sababu restoration inapokuja kunaanza kuwa na double harvest. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba mwaka huu wa double harvest Mungu anarejesha. Nasema Mungu anarejesha utukufu uliokuwa nao, Mungu anarejesha. Utajiri uliokuwa nao, Mungu anarejesha. Hautakuwa unakuja unaniambia Rev, ukiniona hapa nilikuwa ninaomba, nilikuwa najitolea kuombea kanisa. Sasa hivi ninakuombea ya kwamba sasa ile restoration inakuja, hautakuwa unaombea kanisa peke yake, utaombea kanisa na hata washirika, kwa sababu ni double. Ai, nasema kwa sababu ni double.
Ukuja uniambie, Reverend, mimi nilikuwa na gari ikaenda. Sasa mimi sina gari tena. Sasa round hii kama Mungu analeta gari, analeta gari na pick up ama lori. Ah, hallelujah. I say God is restoring. Pokeeni urejesho. Nasema pokeeni urejesho wa double harvest. Nasema pokeeni urejesho. Hey! Mwizi akishikwa akiiba na ile alikuwa ameiba, atarudisha mara ngapi? May that be your portion. Double means abundance. Isaiah 61 verse number 7. Abundance. Karobazai. Oh. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Oh, niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu ya kushinda.
Majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Hallelujah. Haya, sikia hii, sikia hii, tusome pamoja. Instead of your shame.
Instead of your shame, you will receive a double portion.
Achia hapo, achia hapo. Tusome tena. Instead, weka sasa, unaweka hapo my, usiweke your. Si Bible ni sisi imeandikiwa. Haya, let's read all of us together.
Instead of my shame, I will receive a double portion.
Ay, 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 ay. Instead of your shame,
I will receive a double
double portion. Mahali shetani alikuwa amepanga kukuaibisha, hautaaibika mwaka huu. Every spirit of shame is defeated. Mfuko wako hautakuaibisha. Familia yako haitakuaibisha. Mahali unaishi hapatakuaibisha. Biashara yako haitakuaibisha. Hili kanisa halitakuaibisha. Kazi ambayo unafanya haitakuaibisha. Na mwaka huu badala ya aibu, Biblia inasema namna gani? That double portion you shall receive. Na inaendelea kusema ya kwamba instead, tusome pamoja, instead of disgrace you will rejoice in your, you will rejoice in your, I say you will rejoice in your. I want to declare this year. This is very prophetic. There are people who have not received their rightful inheritance, physical one. Ulifukuzwa na ukaambiwa you don't belong here. There is nothing yours here. I want to tell you this year, the people who chased you away prophetically, they shall come looking for you. I say they shall come looking for you. In the name of Jesus. And the Bible says, we shall receive our rightful inheritance. Na wacha niwaambie, inheritance sio ya hapa duniani peke yake, lakini pia ni hata mbinguni. Na sio ya mbinguni peke yake, pia hapa duniani. You have a right to inherit what God has ordained for you. And the Bible says, and so you will also inherit a double portion of what? In your land. And what? An everlasting joy will be. An everlasting joy will be. An everlasting joy will be yours.
Utakuwa na furaha ya milele.